Wanawake na wanaume wote wanasumbuliwa na wivu mkali sana kwenye mahusiano, japo tofauti kidogo, kwa sababu wivu kwenye mahusiano unatoka kwenye homoni ya oxytocin homoni, yani homoni ya mapenzi. Lakini sasa kwa wanaume na wanawake ni tofauti kidogo. Kwa wanaume aina ya wivu unaozalishwa kwenye oxytocin ni ule wivu wa competition. Yaani wanaume wengi kwenye masuala ya mahusiano wanakuwa na mashindano kwamba mke wangu ametoka nje ya ndoa, mimi inakuwa fujo sana. Huyo mwanaume aliyeenda naye huko ataniona mimi vipi? Mimi nitaonekana vipi? Lakini kwa wanawake ni tofauti kidogo. Wao wanachowaza zaidi ni protection na provision. Yaani wanawaza mme wangu ameenda nje ya ndoa, je, ataendelea kunihudumia kweli? Ataendelea kusomesha watoto kweli? Kwa hiyo ikitokea mwanaume anaenda nje ya ndoa na anaendelea kusomesha watoto, pressure ya mwanamke kidogo inakuwa inashuka, inakuwa sio nzito sana. Unajua wanaume wanasumbuliwa na sumu moja inaitwa masculinity toxic. Yaani ni aina ya sumu ya kiume inaitwa hivyo Kiswahili chake, ya kwamba wanaume wanapenda sana mashindano. Ndio maana maisha yao mengi sana ni ya mashindano makali na unyanyasaji kwa wanawake. Wakati mwingine hawataki kuonekana wanashindwa. Ndio maana akigundua jambo la mke kwenda nje ya ndoa ni kufukuzana nyumbani, hapo kunakuwa hamna amani tena. Japo labda ni 1% tu ya wanaume ambao wanakamata wake zao nje ya ndoa alafu wataendelea kuwapenda na kuishi nao pamoja. Kwa hiyo mwanamke, jifunze kitu kimoja kwamba unaishi na mwanaume ambaye ana sumu kali sana ya wivu, haswa kwenye masuala ya mahusiano kuna competition. Kwa hiyo ujue tu siku ukisubutu kwenda nje ya ndoa na ikigundulika, usalama wako unakuwa uko mashakani sana. Kwa hiyo nimekufunza hivyo ili uweze kujua wanaume unaoishi nao au mwanaume unaoishi naye ni wa aina gani, haswa kwenye swala la wivu na mahusiano. Mpaka wakati mwingine, nimekufungua akili.